Bana, kila siku tunayopewa inakuwa ni zawadi, na moja ya matumizi ya hiyo zawadi yenyewe ni swala zima la kujifunza maarifa mapya ama kuongeza ujuzi wa kile ambacho hatukukifahamu hapo awali. Basi yote kwa yote, nikukaribishe katika kipindi cha Nipe Muda popote pale ulipo, nikitumai ujambo nawe ambaye uzohofu hali, basi Mungu akufanyie wepesi. Lakini kubwa, karibia katika Nipe Muda ambapo hapa tunakuja kujifunza ABC kwa yule mpambanaji mmojawapo katika siku ya leo ambaye atakuwa nasi, ambaye atatufundisha kule alikotoka, alipo na anapotarajia kuwepo. Kwa hiyo leo niko naye Patrick Pascal ambaye kwa jina maarufu naweza kumuita Babu Shebu, ambaye anajihusisha na swala zima la uuzaji wa nyama choma, na tupo katika kituo chake cha Babu Shebu Nyama Choma and Food Sales. Kwa hiyo hapa ndo Nipe Muda itafanyikia katika siku ya leo. Cha msingi na cha kuzingatia ni kwamba uwe nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Mimi naenda katika jina Edward Rafael Mavindi Kamavinga, tutakuwa nasi sambamba kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Bana, baada ya dibaji basi huu ni mwanzo halisi sasa wa Nipe Muda katika siku ya leo. Na cha msingi ni vile vile tulivyokujuza hapo awali ya kwamba nipo naye Patrick Pascal ama Babu Shebu ambaye anajihusisha na masuala mazima ya biashara ya uuzaji wa nyama choma. Kwa hiyo karibu sana. Bana, karibu.
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji, asante sana.
Yeah, so kwa faida ya mtazamaji, mimi nimekutambulisha, lakini wewe una haki na wajibu wa kujitambulisha zaidi ya hiki ambacho nimekutambulisha mimi.
Asante sana. Mimi bwana naitwa Patrick Pascal Gondi, almaarufu wananiita Babu Shebu, kaka muuza mbuzi asiyenukia mbuzi, ndio jina maarufu sasa hivi.
Ndio. Kaka muuza mbuzi asiyenukia mbuzi.
Asiyenukia mbuzi.
Bana, hiyo ni kwa sababu ya usafi wa hiki unachokifanya au?
Mimi ndo mtu pekee ambaye nanukia perfume lakini nashinda kwenye mbuzi. Sasa mwenyewe utajiuliza hapo mbuzi walivyokuwa kidogo wana harufu fulani, lakini mimi nanukia perfume, ndio maana wakaniita kaka muuza mbuzi asiyenukia mbuzi.
Asiyenukia mbuzi.
Yes.
Bana, sawa. Karibu sana bana.
Asante sana, asante sana.
Umeanza lini biashara yako?
Ai, biashara yangu sasa hivi nina mwaka kama watatu.
Mwaka wa tatu.
Na mwaka kama watatu. Nilianza maeneo fulani ya Kigamboni darajani hapo, kwenye daraja la Mwalimu Nyerere.
Ndio.
Nikaja nikahamia maeneo ya Duse. Kwa sasa hivi niko Ufundi. Ufundi opposite na Luta Park.
Opposite na Luta Park.
Yes. Kilwa Road, njia ya Kilwa Road Kurasini.
Okay, fine.
Naam.
Kwa nini ikawa Ufundi na si pahala pengine?
Swali zuri. Changamoto ya biashara nilipata, ndio maana nikarudi ukanda huu kwa sababu mimi ni mzaliwa wa Kurasini.
Okay.
Nature ya wateja wangu wengi wako Kurasini. Kigamboni pia nina wateja. Baada ya kwenda Kigamboni watu wana complain about kulipa tu na bodaboda kidogo kumtoa huku kumvusha na kwa kidogo changamoto. Kwa hiyo siku hizi unajua biashara zinamfuata mteja, sio mteja anafuata biashara.
Kabisa.
Kwa hiyo nikaona nisogee ukanda huu.
Kwa sababu uliosemea kwamba watu walikuwa wanatoka huku kuelekea kule.
Naam.
Kwa maana ya Kigamboni location ambayo ulikuwepo ilikuwa wateja wanakufuata wewe sasa.
Sasa wateja wengi wanavuka.
Sasa kwa kule ikawa ni changamoto hivyo.
Changamoto ni hiyo, na ukikuta kwa mfano kuna mechi za timu kubwa hizi Simba, Yanga, Suma Club Bingwa, unakuta watu wengi wanakosa muda wa kuja kule, kwa hiyo wanaenda uwanjani moja kwa moja. Kwa hiyo ndio maana nimekaa hapa ili kwa ajili ya njia kuu ya kwenda Sabasaba, njia ya kuu ya kwenda uwanja Taifa, wa Mbagala nitampata, wa Kigamboni nitampata, wa Yombo nitampata, wa sijui njia ya wanaoelekea huku airport yote nitawapata.
Okay. Kwa hiyo unaweza ukakiri kwamba ulifanya makosa kwanza kuchagua Kigamboni awamu ya kwanza.
Siwezi kukiri nilifanya makosa, ile nilifanya vizuri sana kwa sababu nimeenda kutangaza biashara, nishapata wateja, baadhi ya wateja wa Kigamboni, ninarudi huku ambapo na baadhi ya wateja wengi zaidi.
Ndio. Kuna baadhi ya wateja wengi zaidi. Bwana sawa. Mapigano yako yalianzia wapi mpaka kufika kwenye biashara hii?
Mpaka kufika kwenye biashara hii, mimi nilianza na biashara za saluni na car wash.
Okay.
Na bado zipo. Na bado zipo. Saluni na car wash iko Uhasibu, Uhasibu opposite na Liquid hapo, naangalia na chuo cha TIA.
Ndio.
Kuna saluni na kuna car wash, lakini haikuanzia hapo. Mimi na story kidogo, nilianza nyuma kidogo. Mimi niliajiriwa mamlaka ya bandari Tanzania, bandari Tanga, TPA.
PA.
Nimefanya TPA miaka 3 Tanga, nikiwa Tanga. Nimefanya almost nimeajiriwa kama 2010 hivi. Ilikuwa 2010, 2009.
Ndio.
Kwa hiyo nilifanya kule kwa kipindi cha muda miaka 3, nikahamishiwa huku Dar es Salaam. Dar es Salaam nikafanya nao kama miaka 2 na nikahamishwa kitengo, nilikuwa idara ya zimamoto, nikahamishwa nikapelekwa idara ya operations, nikafanya, nikaja nika resign 2016 nadhani kwenye mwezi wa 12.
Okay.
Kitu kama nika resign.
Sawa bana. Bana sawa. Ni sababu ipi sasa hilo kufanya kwamba uchague kufanya biashara hii?
Sio biashara hii tu. Mimi napenda biashara, sio hii tu. Kwa sababu hii ina miaka 3. Imezikuta biashara kama saluni na kaushi nazo zaidi ya miaka inafika hata 8, 9.
Okay.
Kwa sababu nilianza Tanga. Tanga kuna njia inaelekea Spend, panaitwa Splendid. Kama unaenda Sahare kule barabarani pale na saluni pale ilikuwepo pale.
Yeah. Ndio.
Kwa inaitwa Babu Shebu hivyo hivyo. Wakati nafanya kazi kule, kwa hiyo nilivyohamishiwa huku pia nikaenda China nikanunua vifaa vya saluni, kwa hiyo nikafungua baba shop kubwa. Umeona? Kwa hiyo biashara iko damuni. Kwa hiyo nilikuwa nafanya biashara huku nafanya kazi.
Unafanya kazi.
Kwa hiyo sasa unajua wanakwambia mshika mawili moja umponyoka. Kwa hiyo mwisho wa siku unachagua usimamie upande gani. Sababu biashara ipo, kazi ipo, unaona wapi kwenye maslahi zaidi, basi unajikita unapoona kidogo panaweza paka kukwamua, kwa sababu cha muhimu tukwamuke kwenye maisha yetu haya tuliokuwa nayo. Yaani sio lazima ufanye kazi, unaonekana unafanya kazi, kazi ina heshima yake, lakini maisha pia yana nafasi yake kubwa. Kwa hiyo sasa hivi uzuri tuna nani nyingi, sasa hivi tuna advantage vijana nyingi, kuna mikopo, kuna nini.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo mimi nikaamua nidondoke kwenye biashara, ndio kama hivi unavyoniona. Kwa hiyo biashara yangu ya saluni na kaushi nimeifanya muda mrefu sana. Sisemi yes.
Sasa sababu ya hii hapa kufanya hii hapa sasa.
Sisemi haijanibadilishia maisha, imenibadilishia maisha, lakini ni biashara ambayo naiona yani ni kwamba imeshakuwa ipo tu.
Okay.
Yani imeshakuwa ipo kwa sababu kama umefanya biashara muda mrefu alafu unaona maisha hayabadiliki kwa asilimia ile unaoitegemea.
Kwa watu wengi.
Kwa hiyo nikafikiria nitafute biashara ambayo naona naweza nikajaribu biashara nyingine. Kweli nashukuru biashara ya nyama choma sio mbaya, nashukuru kwa kweli.
Ndio. Okay. Sawa. Mafanikio kwenye hiki unachokifanya, unaweza ukatupa hata in brief, yani kwa uchache wa hiki ambacho umekifanya ndani ya hiyo miaka yako mitatu, kwa sababu miaka 3 si haba.
Yes. Mafanikio kwa kweli ni mazuri, wala sikatai, nimefanya mafanikio mazuri sana. Nimepata mafanikio kupitia biashara. Unajua maisha ni watu.
Kabisa.
Unajua unaweza ukawa usiwe na kipato lakini ukawa na watu. Kwa hiyo mimi biashara hii ya nyama choma imeniongezea kuwa na watu zaidi. Kwa hiyo kesho hata ukisikia nimefungua kibiashara changu fulani utatambaa tuna brand. Yule babu ambaye alikuwa anatuhudumia. Kwa hiyo ndio maana unaona hii biashara haijaanza chini, yani ilivyoanza tu imeanza moja kwa moja. Kwa maana kwamba ilikuwa na wateja wangu ambao nawanyoa, na wateja wangu ambao naoshesha magari. Umeona, hivyo una yani nilipotokea ndo kumesababisha kidogo hadi sasa hivi kidogo watu wananijua na biashara zangu zinaenda.
Yeah. Mtaji watu wanaita.
Mtaji watu, unajua watu wengi hawajui biashara ni watu. Na watu hawaji mpaka uwatengeneze. Umeelewa? Yani ukishakuwa na watu unaweza kufanya biashara kiwepesi. Umeona? Kwa hiyo watu wengine wanaweza kuona labda watu, lakini watu unawatengeneza from huko nyuma unakuja nao.
Ndio. Njia zako ni zipi za kuongeza wateja wapya?
Swali zuri. Njia za kuongeza wateja wapya ni kucreate vitu vipi?
Yeah.
Kwa sababu nyama kila mtu anachoma.
Ndio.
Kila baa inachoma nyama.
Yeah, kabisa.
Lakini mimi unavyoona eneo langu sio baa, sio nini, ni eneo ambalo wanasema ni la nyama choma. Na ndio maana mimi naitwa Babu Shebu Vunja Bei nyama choma, Vunja Bei. Yaani mimi siuzi portion.
Ndio.
Mimi kwangu ukija utakula paja lote.
Ndio.
Kwa bei ambayo kitonga 22, 20, inategemea na nyakati za mbuzi wamenunuliwaje. Paja lote, mbavu yote, mkono wote, mgongo wote. Hivyo kwa hiyo mimi katika naweza kusema kwa Dar es Salaam mimi ndo nauza kwa staili hiyo peke yangu. Na sio kila siku, ni Jumamosi na Jumapili tu ndio tunafanya hiyo kitu.
Okay, hapo ndo Jumamosi na Jumapili. Na ndo unajitofautisha hivyo na wengine sasa.
Najitofautisha na wengine. Kwa hiyo siku za kawaida ile eneo langu unaweza kuja ukalikuta tu limekaa hivi kwa ajili ya watu wanafanya labda vikao, wanafanya nini na nini, lakini kwenye jiko nyama choma kunakuwa hakuna. Weekend ndo tunachoma.
Okay, sawa. Kuna swala zima la vibali. Tunakuja kwa swala zima kwa sababu nyama ni chakula, tunajua hivyo. Hakuna changamoto zozote ambazo zinakukabili kwenye swala zima la vibali kwenye ufanisi wa kazi yako? Unaona kabisa.
Kidogo kidogo nilipokuwa Kigamboni ndo nilipataga changamoto fulani fulani kwa sababu nilikuwa nachinja na kufanyaje, lakini nikawa nalipa vibali tu vizuri, tukaenda sawa. Unajua serikali ni sikivu, lakini watu wanaogopa kwenda kuongea nao. Nenda peleka idea yako, washauri wapo kwenye maofisi ya manispaa, kuna watu ambao hizo ndo kazi zao watakushauri. Mimi nashukuru mpaka sasa hivi ushirikiano katika serikali yangu ni asilimia kubwa sana.
Okay.
Yaani hapa fanya hivi, hapa fanya hivi mpaka tunakuwa tupo.
Ndio.
Kwa sababu hii ni biashara ya wazi, kila mtu anaiona.
Okay, sawa. Biashara ya mbuzi bwana ama ya nyama nayo pia ina msimu?
Na kama sasa hivi tuna changamoto kubwa sana ya nyama. Nyama za mbuzi zina changamoto kubwa mno, na ndio maana serikali wanakuambia tunasafirisha sana nyama. Sasa changamoto ambayo tunakutana nayo wakulima au tunawaita wakulima au tunawaita wafugaji.
Ndio.
Wafugaji kwa sasa hivi asilimia kubwa wanaangalia soko la nje. Kwa hiyo unakuta sisi ambao tunanunua watu wa soko la ndani, upatikanaji wa mbuzi umekuwa mzito mkubwa mno. Saa nyingine una hela mkononi na mbuzi upati.
Okay.
Na viwanda hivi vilivyofunguliwa kwa mtu saa nyingine hana sababu ya kuleta kuja Dar es Salaam. Ya unakuta mtu anauza huko mbuzi wake huko, akifika Kibaha kuna maviwanda wapi wanamaliza huko huko. Kwa hiyo kuna changamoto kidogo ya upatikanaji.
Ndio.
Na kwa kipindi kama hichi Waislamu wanaenda kuchinja kesho kutwa hapo mwezi wa 6 sijui wangapi wana sikukuu ya kuchinja.
Idi.
Kwa hiyo basi changamoto zaidi watu hawaleti mzigo.
Kuna mbuzi wapi kwa biashara yako sasa ya kuchoma? Mbuzi wa mkoa gani labda wanafaa? Yaani ukiona kabisa huyu au ukiletewa mbuzi wa mkoa gani unaona kabisa huyu haingii kabisa.
Mbuzi wa Masai ni wazuri sana. Unajua mbuzi inategemea na majani. Kuna sehemu ambao kwenye ukanda wa majani yenye maziwa maziwa haya. Yani wale unajua majani yanakuwa bado mazuri mazuri, yana maji maji yana nini.
Bado machanga.
Kwa hiyo ni baadhi ya mikoa kama mbuzi wa Masai ni wazuri kabisa. Lakini kuna baadhi ya mikoa mbuzi wake ukiletewa mzee ni changamoto. Lakini hivyo vitu anatakiwa mtu mwenye uzoefu. Mimi wakati naanza hii biashara ya mbuzi sijaianza tu. Mimi nimehangaika sana. Mimi nimeenda Handeni, kuna mnada, nimeenda mnada mmoja huko nani Igunga, nimeenda kabla hujafika Igunga kwa nyuma kidogo pale kuna mnada fulani ambao ni boda kati ya, yani pale ndo unatenganisha huku Igunga huku Singida.
Ndio Tanga hiyo.
Pale nimeenda mimi pale kwenye mnada, nimefanya research before ni kwa sababu niliondoka na stori za mtaani. Wewe mbuzi mkoani shilingi 10,000, 25,000 unapata bonge la mbuzi.
Kabisa.
Na ndio stori ambazo tunakutana nazo maskani.
Kabisa kabisa.
Lakini nikasema kabla sijafanya hivyo ngoja nifanye research niende. I say sio kweli. Yaani sio kweli kwa sababu sasa hivi uhitaji ni mkubwa kuliko matumizi.
Kuliko matumizi.
Yaani tumekuwa na uhitaji mkubwa sana wa wanyama hawa mbuzi, lakini kwa hiyo upatikanaji wake unakuwa shida. Kwa hata mikoani siku hizi watu wamekuwa sio kama wa zamani. Sasa hivi kuna mitandao, watu wanaona kwenye masoko mbuzi wanauzwaje, mtu anaona watu wamepost kwenye ma Instagram mbuzi wanauzwaje. Kwa hiyo usitegemee hata utaenda mkoani utanunua mbuzi, wale wenyewe siku hizi wana ma smartphone wana nini. Kwa hiyo sio kweli mtu anakwambia mbuzi mkoani shilingi 40,000, shilingi 20,000, sio kweli.
Huyo sio anahusika na masuala haya. Labda mtu ajipikie zake supu sasa ndio.
Yani hapo mtu anatofautisha mbuzi mmoja, unajua kuna mbuzi unaweza kuchukua mmoja kwa mtu akakuuzia na mbuzi wengi. Umeona? Kwa hiyo kidogo changamoto ya hii biashara iko hapo.
Changamoto ya biashara iko hapo.
Iko.
Kuna kipindi cha pia maradhi ya hawa wanyama nayo kiliwaathiri vipi? Kwa sababu tumetoka ni mwaka kama mwaka jana tu.
Sasa uzuri sasa, unajua maradhi wanyama hawafiki moja, sisi hawafiki moja kwa moja kwa walaji. Kwa nini hawafiki kwa walaji moja kwa moja? Kwa sababu kule kuna madokta, kuna nini, kuna nini, wanajaribu wanamaliza kule kule. Sisi wanyama huku wakija wanakuwa, unajua lazima wagongwe mihuri, wafanyaje? Umeona eh. Kwa hiyo maradhi hata kwa kuku, kuna kipindi kuku hamna. Yaani kwa mfano mimi nauza hadi kuku choma au kuku Singida pale, unaenda unaonyeshwa kuku huyu, hata dayari afike Dar es Salaam utamuuza bei gani? Unanunua jogoo 25,000.
Anafika huko kwa shilingi ngapi? Utaenda kumuuzia mtu shilingi ngapi? Kwa hiyo ni changamoto, yani hizo ni changamoto za biashara kwa kweli.
Mm.
Hamna biashara ambayo haina changamoto.
Hamna biashara ambayo haina changamoto. Sawa bana. Kuna swala zima la nini la wateja wako, namna gani ya kuwafikia. Wewe unawafikia fikiaje?
Mimi wateja wangu najitahidi sana kuposti, kuwapa taarifa.
Mm.
Mimi naposti mzee. Mimi karibia asilimia kubwa kwenye simu yangu mtu ambaye yupo nimembroadcast. Yaani tangazo lazima limfikie moja kwa moja.
Okay.
Yaani hiyo lazima limfikie moja kwa moja.
Mm.
Kwa hiyo matangazo ndio vitu ambavyo vinanibeba sana.
Mm. Kuna vikwazo gani pia unahisi vinakumbana na wewe ama vinakabiliana nawe kwenye njia ya kuwafikia hao wateja? Yaani kwamba unaona kabisa kuna watu fulani pia mimi na target ila bado sijawafikia. Kuna kikwazo ambacho kinatokea mbele yangu ni kama kitu hiki. Kwa sababu matangazo pia ya mtandaoni tunaona watu wengi wanalalamika kwamba nayo inakuwa ni changamoto. Yaani kuna ingia toka nyingi kutokana na kutokuaminika kwa watu.
Kwenye biashara bwana, lazima utengeneze mazingira unahitaji watu gani.
Mm. Okay.
Na biashara ukifanya sana matangazo unaweza ukawa unaiharibu, watu wanashindwa kuelewa.
Kwa nini tena?
Mimi nilijaribu nini wanasema kusponsor account yangu ya Instagram ambayo ni Babuu Shebu.
Mm. Ndio. Ya kabisa.
Nilisponsor ile account. Lakini nilivyosponsor ile account nikapata wateja wengi kuliko huduma naweza kuitoa. Mtu anakuja anakuta kanga hamna, sungura hamna.
Okay.
Na mtu anakuja anakuambia mimi nimetoka Bunju, nimekuja kufuata sungura hamna.
Bye.
Kwa hiyo unajikuta yule anaenda kuwa balozi mbaya kwako. Mnaona matangazo tu kwenye Instagram lakini hamna hivyo vitu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo unaharibu soko la biashara yako. Kwa hiyo lazima kama nenda na matangazo yako nendana nayo na mzigo ambao unao.
Yaani endana na mzigo ambao upo nao.
Yaani usilazimishe kuhudumia watu 400 na wakati uwezo wako ni watu 100, utaharibu na hiyo.
Mm. Okay. Okay.
Kwa sababu unashangaa wewe ushazoea kuhudumia labda let's say watu 100, unaenda kuhudumia watu 700.
Mm. Yes.
Unafanyaje? Sijui unanielewa vizuri?
Unakuta uhitaji mkubwa kuliko huduma.
Kuliko huduma.
Eh bana, sawa. Kwa nini Jumamosi na Jumapili hizi siku za katikati huoni kwamba kuna watu wanawapoteza hapa?
Swali zuri.
Mm.
Nyama ni kitu ambacho cha hamu. Huwezi kula leo, mtu akaja kula mbuzi leo, akaja kula mbuzi kesho, akaja kula mbuzi kila siku.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo mimi emu yangu ni waone wateja wangu wale wa Jumamosi na Jumapili.
Mm.
Ndio nitaweza kuwahudumia.
Kwamba hapa katikati watu wawe wana hiyo hamu.
Wana bwana yule jamaa paka weekend, paka weekend. Kwa hiyo na mimi unajua hiyo kazi ya Jumamosi Jumapili unayoiona sio ndogo.
Mm.
Yaani ni kazi kubwa mno. Yaani sio ndogo. Wewe ukija hapa kuna siku ukija ukakaa Jumamosi wewe utanionea mimi huruma. Sasa huwezi kuzifanya kila siku. Kwa hiyo na kama hivyo ninavyokuambia upatikanaji wa mbuzi. Saa nyingine utamleta mtu katoka hapa kaja hapa mbuzi hamna.
Mm.
Kwa hiyo ni bora ile interview ya wiki nzima najaribu kutafuta mbuzi, nikosa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa.
Mm.
Yani hivyo.
Okay, sawa. Eh bana, sawa, tukirudi nyuma, ulisema kwamba pia ulishapitia kuajiriwa. Na vijana wengi sasa hivi tunaona wana hofu ya kujiajiri wao wenyewe. Wewe kama ambao umepiga hatua ya kutoka huko kwenye kuajiriwa mpaka mwisho wa siku ukajiajiri wewe mwenyewe, una nini cha kushauri kwenye hili?
Kwanza tuache mentality ya kuamini visivyo kuwa sahihi.
Mm.
Unajua vijana wengi wanaamini kwamba mafanikio ni lazima uwe mchawi, mafanikio lazima kuna mtu nyuma yako, yani yule kapewa hela na fulani, yule kapewa kitu na fulani.
Mm. Mm.
Mimi wakati naamka asubuhi, wanakwambia maji ya asubuhi ni dawa. Wakati naamka asubuhi, mimi kuna siku sijaoga siku mbili, niko huko kuna baridi balaa, na nimeenda sehemu, unajua sehemu unaenda kule Handeni, nilipoenda kuna mnada mmoja huo.
Mm.
Yaani bodaboda anakwambia ni sehemu ya lisali moja kufika huko tunapokwenda na bodaboda. Sasa imagine sehemu ya lisali moja na bodaboda.
Mm.
Hayo yote ni mateso ambayo Mungu baadaye anakuja anakulipa. Unaenda unafika sehemu nani inakata, mafuta alikata kwenye bodaboda na mvua inanyesha.
Na mvua inanyesha.
Yote ni kuwaso hizo. Lakini watu wazionagi.
Mm.
Lakini unapoanza kidogo kunyanyuka yatakuja maneno, so yeye kuna mtu nyuma yake.
Mm.
Sio biashara ya mbuzi tu yule, akawa na maisha hayo aliyokuwa nayo. Sijui unaelewa. Kwa hiyo vijana wengi tuache mentality hiyo ya kuamini hivyo. Mimi nimeanza from zero, yani wala sikwambie mtu brother. Lakini mimi sikatai.
Mm.
Mpaka ukopeshwe si una vigezo.
Ndio.
Mimi niwashukuru sana benki moja hivi.
Mm.
Niko nao mwaka wa 8. Yaani mimi wananilea kama mtu wao, yani mwaka wa 8.
Kama mtoto wao.
Na wao ndo wamenifikisha hapa. Brother, mimi nikikwambia hata nikitaka milioni 100, 150 napata.
Mm.
Sijui unanielewa.
Yeah.
Lakini niko nao mwaka wa 8 kwa sababu story yangu wanaijua, tulianzia wapi. Mimi nimeanza na watu wa benki wale wanaotafuta watu, unajua wanatafuta wateja wale.
Mm.
Nimetoka nao wale, tumeanza basi hivi basi hivi mpaka leo niko nao mimi. Kwa hiyo mimi miaka inavyozidi kwenda, yani mimi kwa mfano ukikopa, kukopa sio dhambi, mabilioni wote wanakopa.
Mm.
Ukikopa siku zinavyozidi kwenda unaenda kupata tena mbele. Sijui unanielewa, kwa sababu si unalipa. Kwa hiyo ina maana hata ukipotea unajikuta umemaliza labda let's say mfano, sisemei kupotea.
Mm. Mm. Yeah.
Ukipotea kwenye biashara bado stili una miezi 6 mbele, utastago.
Mm.
Ukifika miezi 6 watakupa hela tena, utarudi.
Mm.
Sijui unanielewa vizuri.
Sasa kuna wengine wana hofu hiyo ya kwamba hata wakienda kupata mikopo inakuwa ndo vile kwamba mitaji inakatia katikati, alafu sasa option nyingine haibakii. Kinachokuja kuwaondoa kwenye mstari ni zile tena zile ambazo wameziweka kama dhamana, zinakuja zinaondoka, yani mawazo yanakuwa ni mengi kuliko.
Ndio maana nakwambiaje bro, shida ya vijana wengi ni moja, wanakopi na kupesti.
Ndio.
Sijui unanielewa. Mimi nilikaa bila gari miaka 5 baada ya kuuzaga gari langu, lakini nashukuru nilipofungua hii nikanunua gari, nikafanya maendeleo yangu mengine.
Mm. Mm.
Kwamba vijana wengi wanakopi na kupesti, kila jambo lina wakati wake.
Mhm.
Mimi ninavyokuambia na uwezo wa kwenda kuchukua hela benki hapa hata sasa hivi. Hiyo benki yangu nikienda kuambia naombeni milioni 150, wananipa.
Mm.
Naifanyia nini? Sasa watu wengi wanachukua hela bila kujua wanaenda kuifanyia nini.
Mm. Okay.
Sijui unaelewa eh?
Ndio.
Cha pili, fanya biashara bila kutegemea hela ya benki, alafu ndo uingie na benki ufanye nao wao biashara. Sijui unanielewa my point. Yaani kwamba wale wakuze biashara zako, sio utegemee, kwa sababu biashara ina mawili, inakufanikiwa na kutofanikiwa.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo hadi unaenda kuchukua labda hela benki, uwe ushairun hiyo business, unaijua.
Mm. Sawa, sasa kuna wengine pia wanapokwamia ni pale kwenye swala zima la hata huo mtaji, yani chanzo chake hawaelewi kwamba itakuwa kuwaje. Ndio maana kwamba watu wanaishia kwa mawazo yanaishia kuajiliwa.
Kuna mtu brother ana simu ya 300,000, lakini ana biashara na chochote, ana simu ya 300,000.
Ndio. Mm.
Kuna mtu ana iPhone ya milioni 2, ana biashara na chochote. Milioni 2 huwezi kufanya biashara.
Unafanya.
Kwa nini ununue simu ya milioni 2?
Mm.
Kwa nini usinunue simu hata ya 150,000? Ile hela nyingine ukazungusha kwenye biashara.
Mm.
Hakuna biashara inayoanza juu moja kwa moja. Biashara lazima, mimi nikwambia nilivyokuwa Kigamboni na emu yangu mimi haikuwa vile nilivyokuwa nafanya Kigamboni.
Mm.
Mimi nilikuwa nataka niwe naleta mbuzi wa bichi na banda langu nililijenga mbele, watu wao wanakuja kununua wakachoma majumbani mwao.
Mm. Mm.
Lakini nikaona hapana, mbona nyuma nina eneo, nina uwezo wa kuweka viti na watu wakakaa. Nikaanza kuchoma chini, sijui unanielewa. Nikatafuta kitu nikanaika nyavu na choma chini, mbuzi mmoja mara wawili mara bwana pale kuna kijiwe hivyo. Nikawa nauza mimi mbuzi zaidi ya 40 kwa siku mbili, sijui unanielewa.
Ndio.
Lakini nilianza kidogo, nikaja kuona kweli hii ni biashara.
Mm.
Sasa watu wengi hawaamini katika hayo anayokuambia. Yaani mtu akiona uko hivi anahisi umeroga au kuna mtu nyuma au kuna hela umepewa na baba yako.
Mm.
Hamna. Na nikushibishe jambo ndugu yangu, Mwenyezi Mungu anapojalia salama, kama ananipa uhai ndani ya miaka 3 mbeleni au 2 mbeleni, mimi nitakuwa malengo yangu sio huyo, nitakuwa kama hao.
Ndio. Mm. Mm. Hayo malengo sasa. Ndio.
Sijui unanielewa.
Kabisa.
Na biashara yoyote inahitaji malengo. Lakini sijaacha kufanya biashara nikaenda kununua dhahabu, lakini sijaenda kununua moja kwa moja. Nilikuwa na hela, hii ununue dhahabu au uwekeze kwenye biashara.
Ndio.
Unaingiza hela kwenye biashara, faida yake sasa ndio kanunue hicho unachokifikiria, si umefanya kazi?
Mm. Okay.
Sijui unanielewa bro.
Kabisa.
Sasa vijana wengi wanashindwa kutofautisha mtaji na faida.
Mm. Hapo ndo tatizo linapoanzia.
Bro, mimi nimefanya biashara nyingi.
Mm.
Mimi unavyoniona hapa, mimi nishaendesha taxi. Mimi unavyoniona mimi nishaendesha taxi.
Mm. Ndio.
Mimi hapa unavyoniona, unakumbuka maji ya Bakhresa yale? Bakhresa alikuwa na maji fulani ya pakti yale zamani, uwai yale, mimi nimeshauza yale unavyoyaona.
Ya, kabisa. Why? Mm.
Mimi nishakuwa na dry cleaner. Dry cleaner ya hawa kina nani hawa the comedy wa nani wale wako nani East Africa walikuwa wanakujaga kwangu wanakuja kuweka matangazo, wanakuja kufanya.
Wanafuliwa. Mm.
Umeona?
Mm.
Mimi nishakuwa na dry cleaner, mimi unaoniona. Nishakuwa na jiko mimi huyo. Umeona? Sasa watu wengi wanaamini biashara au mafanikio yanakuja kwa haraka. Hamna. You have to struggle. Kuna muda utapumzika na lazima ujipe muda. Mimi nimejipa, Mwenyezi Mungu akinijalia ndani ya miaka 45 nipumzike, niwe nimeseti vitu vyangu nipumzike, sitokuwa na nguvu tena za kukimbizana hivi.
Mm.
Lakini maisha ni wewe sasa. Ukiamua utatafuta baada ya miaka 45 mbele ni wewe. Lakini muda wa kujiumiza ni huu vijana tuliokuwa nao.
Na kuamini hichi kidogo tulichokuwa nacho. Usifikirie kikubwa, kikubwa lazima kianze kidogo. Hivyo tu.
Kikubwa lazima kianze kidogo. E bana, sawa. Mi hata madini unaonipa kidogo kuna sehemu yamenitoa na kunifikisha sehemu fulani. E bana, sawa. Tuje kwenye swala zima la mipango yako kutokea kwenye kituo hiki. Mipango yako endelevu huko mbeleni kutokea kwenye kituo hiki.
Kutokea kwenye kituo hichi,
Eh.
mi bwana, mipango yangu kwa kweli, Mwenyezi Mungu akinijalia salama, nifanikiwe nijenge tu vi apartment za kupangisha basi.
Mm.
Nadhani ndio biashara ambayo unafikiria ambayo unaweza kupumzika nayo. Sababu lazima hizi biashara nyingine lazima uwe na nguvu ya kukimbizana.
Okay. Mm.
Wewe unavyoniona mimi hapa, mimi naamka asubuhi kwenda sokoni mwenyewe.
Mm.
Jumamosi niende sokoni asubuhi.
Mm.
Nakuja nashinda hapa. Jumapili saa 12 niko sokoni. Na asikwambie mtu biashara ni wewe. Sio meneja, sio nani. Biashara ni wewe mwenyewe. Kwa nini unafikiri wafanya biashara watu makazini wanashindwa kufanya biashara zinakufa? Ushajiuliza?
Ndo unijuze?
Na ndio maana mimi kwa nini unafikiri niliacha kazi? Mimi zile kaushi zangu na saluni, light ningekuwa nimeacha kazi muda mrefu, ningekuwa niko mbali sana.
Mm.
Unajua zamani kulikuwa hamna mababa shop.
Ya kabisa.
Kulikuwa hamna makawosh. Yaani kwa kusema nje ya Kilwa Road, kaushi ilikuwa ya kwangu na jamaa, yani nje ya Kilwa Road upande, yani unatembea unakutana na kaushi kama mbili au tatu.
Mm. Yeah, of course.
Sijui unaelewa.
Yeah, kabisa.
Lakini huku niko kazini, huku nina biashara, kazini napata hela, napata mshahara.
Mm.
Kwa hiyo mimi hata ukiniambia leo kuna gari 4, it's okay. Kuna gari 2, it's okay. Lakini watu wanafanya kazi, wanapata hela. Mimi wa vijana wangu wamenunua maviwanja, wamejenga kwa biashara ya kaushi ile ile
Biashara yako sasa.
ya kwangu mimi. Na ndio maana nakwambia biashara namba moja ni wewe mwenyewe. Na ndio maana mtu kwenye anayeliajiriwa kufanya biashara nje inamsumbua sana.
Mm.
Kwa sababu huku uko kazini, huku unaacha wasimamizi. Sasa hivi tuna staili moja tunaweka kamera kuangalia biashara.
Mm.
Bado biashara ni kauli. Unampokea vipi mteja?
Mm.
Mteja kwa sababu moyo utakaokuwa na wewe wa kumpokea mteja sio moyo wa mfanyakazi.
Okay.
Lakini hatusemi watu waache kazi.
Mm.
Lakini tunawapa minti za biashara. Biashara inahitaji ujitoe. Usimamie biashara yako asilimia kubwa, utapata mafanikio.
Mm.
Na ndio maana watu wote katika dunia hii wanaongoza ni wafanyabiashara, kwa sababu zina mafanikio, hatukatai.
Mm.
Ingawa changamoto zipo changamoto, hamna kitu ambacho hakina changamoto.
Bana sawa. Lakini tunakuja kwenye swala zima kwamba vijana pia wagawane nao riziki. Wagawane kile ambacho kinapatikana. Kama wewe, tuchukue tu mfano. Kwa nini kuna mfano wa wale ambao mnawapa nafasi ya kuwasaidia kama hivyo, unaonekana kabisa huna imani nao. Kwa nini inakuwa hivyo? Mm.
Sijasema sina imani nao. Mimi ndio maana wafanyakazi wangu niko nao mwaka wa 3. Wewe unafikiri idea yangu kuna watu hawajawafuata? Mimi kuna wafanyakazi washaondokaga wawili.
Mm.
Wawili. Na watu waliwafuata wakaenda kufungua nao na wakashindwa, wakarudi wanalia na magoti na nikawarudisha kazini. Sijui unanielewa.
Ndio.
Sijasema sina imani nao, wasaidie.
Mm.
Hivyo unajua mimi kwa nini naenda sokoni? Mimi zamani sokoni walikuwa wanaenda kufanya kazi.
Okay.
Lakini naona nawaonea kwa sababu mfano kitunguu kinapanda kila kukicha. Wewe una mentality mtu umempa 10,000 akuletee kitunguu cha 10,000, kitunguu anachokuletea yani ukiangalia thamani yake ni 5,000.
Kabisa.
Kwa nini? Kwa sababu vitu vinapanda. Kwa hiyo ili usigombane na wafanyakazi wako, uishi nao vizuri, kuna majukumu ambayo wasaidie.
Mm.
Kwa sababu mimi nikienda sokoni nikuta kitunguu, kwa mfano sasa hivi kitunguu hadi 4,000 kilo.
Mm.
Kitunguu siko unanunua hadi 700. Kilo 700 unaoiona wewe. Sasa hivi kitunguu 4,000. Sasa hivi ukienda sokoni kitunguu kionyesho cha shilingi 2500, 3,000 wewe mwenyewe ukitaka. Lakini zamani alikuwa akienda mfanyakazi akirudi lazima nimlaumu. Unahitaji vitunguu hivi nimekupa 20,000. Sijui unanielewa.
Kabisa.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza ukawapunguzia wao majukumu.
Mm.
Mimi napika ujue. Na nawapishi lakini napika.
Ya kabisa.
Naingia jikoni napika na wao wapo.
Mm.
Kwa hiyo hapo utasemaje kwamba siwaamini? Kwa sababu naipenda biashara yangu. Mimi kuna wateja wakiniona niko jikoni wanajisikia raha.
Mm. Wanaamini kinachotoka ni bora.
Kuna mtu anaweza akapika chakula ni kile kile. Ah, hichi hujapika wewe. Yaani ana mind tu kwa nini sijapika mimi. Lakini mimi siangalii sijui nini, sijui nini, sijui mimi Babu Shebu, sijui kitu gani. Mimi naingia, mimi kila mteja kwangu fresh tu.
Mm.
Mimi ukiniambia nikutengenezee chips, nitakutengenezea, si mteja wangu. Kwa hiyo sio kama siwaamini, mimi napenda kuwasaidia wafanyakazi wangu.
Okay. Sawa. Bana, wewe watu gani ambao huwezi ukaenda nao yani kwenye safari yako yoyote ile ya kimaisha?
Kuna mapigano yako naamini kabisa huyu mtu kama mwenye mawazo haya ama mwenye sifa hizi, huyu siwezi kwenda naye.
Mimi mwongeaji, alafu mimi mkali.
Mm.
Alafu nikwambia mimi mwongeaji mkali.
Mm.
Kwa hapo ushajua, yani kwamba mimi mtu machinoo kwangu huwezi, hatuwezi kwenda pamoja.
Anayejua sana.
Hatuwezi kwenda. Yaani kwamba mimi unipe nafasi yangu yani. Yaani kwamba huyu ni bosi. Unajua saa nyingine sisi watu wadogo tunakutana na changamoto, mtu akikuona hivi anakuona wewe kama mdogo, anakuchukulia, anatamani.
Mm.
Mimi watu wanasema huyu ndo Babu Shebu. Yaani mtu anategemea kumkuta mtu mmoja mkubwa, yani mtu mmoja hivi, lakini ananikuta mtu kama mimi.
Mm.
Mimi wafanyakazi wangu brother, ukiona hivi na tunavyofokea, navyowafokea, unasema huyu jamaa kesho anaacha kazi, hawezi kufanya kazi hapa.
Mm.
Lakini washanizoea, mimi ni mtu wa kuongea hapo, tunamaliza tuna.
Haiwekwi kinyongo.
Mimi nina shida moja ambayo sisemi ni shida, lakini nasema Mungu ndo kanipa hiyo.
Mm.
Mimi siwezi kuweka kitu cha baadaye. Unajua kuna mtu anaweza kuona jambo akatulia, akaja kulisema baadaye. Mimi tunamaliza hapo hapo. Na nakwambia unune ufanyaje, nakwambia changamoto ni nyingi jikoni humu. Changamoto ni nyingi. Yaani kwenye wafanyakazi wewe unajua kila mtu anatafuta riziki. Kwa hiyo kila mtu anatafuta timing yake.
Mm.
Sometimes unawaambia sikatai kuiba, mimi nataka mfanyakazi aniibie. Ndio maana mko mwaka wa pili hapa kwa sababu mnaiba. Na unawapa minutes ya kuiba, unabaki kwenye kikao unacheka. Unaambia wewe najua unafanya hapa, unafanya hapa.
Mm.
Haya niambie. Mtu anacheka. Naambia mimi najua unaniibia muda mrefu, najua. Lakini naona ukiiba ndio utaipenda kazi, lakini usiniibie ukaiua ofisi.
Kupitiliza sasa.
Kupitiliza, mtu unamwambia hivyo anajua umejua, anacheka tu. Wakishacheka eti mimi si ana ubishi.
Mm.
Unambadilishia utaratibu, wizi ule unakuwa haupo tena. Sijui unanielewa. Mimi nikikwambia kwa mfano, kuna siku chapati hizi chapati unazoona, mtu ameiba chapati 10.
Ya. 10.
10. Na oda nimepokea mimi sasa.
Mhm.
Nani yeye nataka chapati 10, sawa. Nataka chapati 8, sawa.
Mm.
Unaenda unaambiwa chapati zimetengenezwa 35 na nyingine ndio hizi zimebaki hapa tunaendelea kuziuza. Sijui unanielewa?
Ndio.
35. Mimi mwenyewe tu, mimi mwenyewe nisikilize, zimetengenezwa 35, nauza chapati nimetengeneza ngapi hadi sasa hivi?
Kutoka kwenye 10 watu wametengeneza 35. Okay.
Wanakwambia tumetengeneza 35.
Mm.
Ah, hapo zimebaki ngapi? 8. Ziko kwenye kwa hiyo mimi nilizouza nimeuza chapati chini ya 25 kwenye simu. Bwana kuna mtu hapo mwekeni 10, sawa.
Mm.
Unaita wafanyakazi wote. Wewe umeuza ngapi? Mimi nimeuza sijui 10. Wewe umeuza ngapi? Nimeuza sijui 8. Wewe umeuza ngapi? Sijui umeuza ngapi. Unakuja unapiga hesabu, chapati zimeuzwa zaidi ya 35. Kuna chapati 10 nzima zimepigwa. Unamfanyaje mfanyakazi kama utamfukuza? Si lakini unamwambia ni mtu mzima na ni mama kanizidi kabisa, mama mtu mzima. Unamwambia, mnamaliza, mna close, unaambia msifanye hivi. Mambo yanaendelea.
Okay.
Kwa hiyo yani kuna watu hawezi kuishi na mimi.
Mm.
Kwa sababu ukimfanyia hivyo mwingine anaondoka. Umeelewa? Kwa hiyo mimi watu wa hivyo, yani mtu anijue yani.
Mm.
Fanya kazi akinijua hamna shida.
Okay.
Ndio maana nafanya kazi mimi, wafanya kazi wangu toka nimeanza hii biashara ninao hao hao.
Mm.
Na wanafanya kazi siku hizi, lakini malipo ya mtu anayelipwa mwezi mzima.
Siku 2
Siku 8 yani katika wiki, katika mwezi.
katika mwezi.
Jumamosi, Jumapili kuna siku 8, lakini analipwa mshahara ambao watu wameajiriwa kwenye mabaa ambao wanalipwa mwezi mzima.
Mm.
Mimi namlipa mwezi mzima, lakini namlipa siku 8 ili asipate tu hamu ya kwenda kufanya kazi kwingine, kwa sababu kama shida ni hela.
Mm. Mm.
Unajua pia wafanyabiashara tuangaliage sana staff. Angalia wafanyakazi wanaokuingizia hela ndio kitu cha kwanza. Usijiangalie wewe faida. Rasilimali watu kwenye biashara yako ndio kila kitu. Staff wale hakikisha wanafurahi, hakikisha wanapata hela nzuri. Wewe kama unapata faida hivi. Lakini wafanyabiashara wengi wanataka faida kubwa kuliko wafanyakazi.
Wafanya kazi.
Mfanyakazi anatakiwa apate hela. Na mimi sikai na hela mfanyakazi.
Mm.
Mimi nikimaliza kazi tunalipana, tulipane mwisho wa mwezi wala nini. Leo umefanya kazi unakupa hela yako leo unalala nayo, kesho umefanya kazi na kulipa unalala nayo. Yaani ukija hapa kwanza Jumamosi hapa unidai sikudai. Tunakuwa tumemaliza.
Watu wamemaliza shughuli. Bwana sawa. Basi huu uwe wasaa wako na wewe wa kuongea na mtazamaji namna gani anaweza akakufikia kwa yule ambaye ni mgeni ambaye amekuona kwa siku ya leo akufahamu. Ya.
Mimi bwana, jinsi ya kunifikia kwanza tunaanza kwenye mitandao ya kijamii.
Mm.
Ukiingia kwenye Instagram ukiandika Babu Shebu, unaunganisha tu Babu Shebu, utaona kazi zangu zote, biashara zangu zote utaona.
Ndio. Mm.
Ehe, na namba za simu pale zipo.
Mm.
Namba yangu ya simu ni 0713 70 64 24. Nipigie namba yangu hiyo, ni wakati wowote.
Unaweza ukairudia tena?
0713 70 64 24.
Ndio. Okay.
Napatikana sehemu mbili. Napatikana Ufundi kama unaelekea Mbagala. Ukitoka kituo cha Ufundi tu ukiangalia kulia utaona bango limeandikwa Babu Shebu Vunja Bei Nyama Choma. Kulia karibu na gorofa za polisi. Gorofa za polisi ukiwa unaelekea Mbagala ziko kushoto, ziko kulia, mimi niko kushoto. Sawa, obvious niko kushoto, nilikosea nisema kulia, kushoto. Ukienda ukiwa ukikata kwenda Kigamboni, ukikata tu kwenye kituo cha uhasibu, ukikata kushoto kwa mbele kidogo karibu na Liquid kuna kaushi na kuna saluni.
Okay.
Utapata pia huduma zangu. Na mimi napatikana masaa yote, wewe nipigie simu, tushauriane tufanyaje, niko tayari.
Utapata pia. Na mtandao wa kijamii ndio vile vile jina Babu Shebu.
Babu Shebu, Instagram ni Babu Shebu, unganisha kwenye Instagram unanipata.
Bana, sawa, mimi nikushukuru sana. Bana, moja kwa moja basi tumefika tamati ama kaditama ya Nipe Muda katika siku ya leo ambapo ni kutokea hapa maeneo ya Ufundi katika kituo cha Babu Shebu ambaye yeye anahusika na masuala mazima ya nyama choma pamoja na mauzo ya vyakula vingine. Kwa hiyo unaweza ukafika hapa, lakini cha msingi mwisho wa kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine kutoka hapa Habari Maalum TV. Lakini pia kuna nafasi ya kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ama majukwaa yote ya kijamii kwa jina moja tu, Habari Maalum TV, iwe Instagram, Facebook, Twitter ama X ama TikTok, jina ni hilo hilo Habari Maalum TV. Lakini pia shukrani za dhati kwa yule ambaye ameweza kufanikisha kipindi hiki kimeweza kukufikia wewe, kwa maana ya timu nzima ya Nipe Muda. Kwa nyuma ya kamera aliyekuwa ni director Paul Atanasi, lakini pia meneja wa kipindi hiki kwa maana ya Emmanuel Paul, bila kusahau dereva ambaye ametufikisha hapa na kuturudisha ofisini kwa maana ya Joel Singo. Basi nisiwe lenye la ziada kufikia hapa, uwe na mwendelezo mwema, lakini pia kama unataka kama una lolote la kushauri unaweza kunitafuta mimi, ama kama unataka pia tufanye kipindi na wewe unaweza kunitafuta mimi kwa namba zangu tu 0683 43 21 83 ama 0711 60 47 82, 0711 60 47 82 ama 0683 43 21 83. Jina ni hilo hilo tu, Edward Rafael Mavindi Kamavinga, utanipata na tutafanya kile ambacho kinakaa kwenye hali ya kustahili. Bye bye, ni mpaka wakati mwingine.